Kama vile tunasemaka siku kwa siku kuwa wakati inenea ya kulamuka tena tupiganie Kongo, wakati inenea tulamuke tupiganie bara letu la Afrika, kwa kuwa tusiposhimama kupigania bara letu ya Afrika ama kupigania nchi yetu Kongo, hakuna yule ambaye atakuja kutusaidia ama atakuja kupigana vita fasi yetu. Kwa kweli, wapendwa watazamaji wetu wa Vuvamu Television, tunajua kuwa mko wengi sana, wengi wengi mkisubiri mada yenyu ya siku ya leo tuzungumuze. Ndani ya mada yetu ya siku ya leo tuzungumuze, sisi pamoja nanyi tutongelea afya, lakini sitakuwa mimi mwenyewe, tuko pamoja naye Kilandi Lokal Jamba. Bwana Lokal Jamba, jambo.
Jambo.
Habari za mwili?
Kimya kwanza.
Siku mingi kabisa, lakini tunafurahi kukuona uko mzuri.
Siku nyingi.
Ni pamoja naye Kilandi Lokal Jamba, njo sisi nanyi tutongelea afya. Bwana Kilandi Lokal, kwa mwanzo ya mada yetu ya siku ya leo tuko na ulizo ndogo tu. Nini inatuma leo bara yetu ya Afrika, nini inatuma leo nchi yetu Kongo, watu ama raia wawe na afya mbaya ama afya isiyostahili?
Aksanti sana mtangazaji wa habari. Kinachosababisha kabisa ili afya ya sisi watu wa Afrika ama tukienda katika nchi yetu ya Kongo ni kutokana na chakula. Yaani tunakuwa tunatumia chakula ambayo imekwisha kuharibishwa, inasababisha yani kuto kujilimia, kuto kujilobea, kwa kifupi kuto kujiprendre en charge, autoprise en charge, inasababisha sisi tukue tunaitisha hiyo wanaita kuimporter. Na wakati tunakuwa tunaitisha chakula, tunaitisha na maji ya kunywa, inafanya watu wale ambaye weko natuma vitu wanakuwa wanatuma vitu bila kutizama vile vitu vitajenga mwili ama hapana. Ndio kwa maana unakutanisha wanakuwa wanatutumia chakula ambaye wamekwisha kutia madawa, chakula yenyewe wanaikomalisha kwa wiki moja. Unaona, wakati tunakuja kutumia inakuwa inaharibisha kabisa afya yetu. Unaona, inaharibisha afya na inakuwa inafupisha maisha ya sisi watu weusi hapa katika dunia hii.
Kwa kweli tunafata vizuri gisi unatufasiria, lakini tunakuangalia machakula gisi unasema machakula, kuko machakula zenye banatengenezaka, unaangalia sa vile ma inchi kama vile Chine, Japon, ma Inde, banakamata mchele banatengeneza mchele ya plastiki ya masashe, banetumana hapa kwetu mubara ya Afrika. Ile mchele wakati mtu mweusi anaikula ndani ya mwili itajenga mwili au itaua mwili?
Aksanti sana mtangazaji wa habari. Chakula kama hiyo haiwezi ikajenga mwili hata kidogo, isipokuwa itakuwa inaenda inaharibisha mwili na kufupisha umri wa wewe mtu mwenyewe uko natumia chakula kama hiyo. Tutarudia kidogo tu kama unaweza kutupa nafasi katika siku mia nsemono anza, tukienda katika somo ya 18.
Kuba watazamaji wote, siku mia semono anza ni loi de la création yenye ilikuwa inspiré kwake Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila, ambaye tunasalimia popote alipo, yule anayeendelesha kazi ya Mfumu Kimbangu. Kauli kwenu.
Ndiyo, hiyo somo ya 18 inasema inazungumza masikilizano, kusaidiana, masikilizano ama kupezana kati ya dunia ya kiroho na dunia ya kimwili, kuondoa ubaya. Yaani roho anatoka katika nchi katika dunia za kiroho, anakuja kuvaa mwili ili apate kukamilisha alichopata, kama vile alichotumwa aye akamilishe hapa katika dunia. Unaona sasa inakuwa mwili huu unakuwa sasa vifaa. Unaona, vifaa ambaye atatumia ili apate kukamilisha alichopata kule katika dunia za kiroho. Sasa wanatuambia kwamba inabidi yule mtu ama yule roho ambaye anakuja kuvaa mwili ili akamilishe alichopata huko katika dunia za kiroho, inabidi akuwe na masikilizano mazuri sana kati yake na nchi na dunia za kiroho. Anapasha akuwe na masikilizano kabisa ili apate kukamilisha anachokuja kuonesha katika nchi hii ya kiroho. Wanatuambia kwamba katika kula, kunywa, kuona, vile vile
Na kusikia.
na kusikia, kama hivi vitu na vitu vyote ambayo vinafanya kuharibu usafi, pia na vita ambaye mtu atakuja kukutana hapa katika dunia itamsababisha mtu asipate kumaliza umri wake. Kwa mfano, kama alikuwa na ilimbidi afanye miaka 100, unakutanisha mtu anafanya miaka 25 ama 30 ama 40, basi mtu anakufa. Ndiye tunaenda sasa katika sherehe na kuona ya kwamba tunazungumzia mingi afya, tunaenda mingi kuhusu kula na kukunywa. Unaona, kwa mfano wanatutumia kuku, wanakamata kuku wanatutilia kwenye box, wanakamata ng'ombe, nyama ya ng'ombe wanatutilia kwenye box, wanatutumia hapa Afrika. Na ukitizama vizuri, hiyo kuku ni kuku ambayo wanaikomalisha katika wiki moja tu. Wanaikomalisha katika wiki moja, yani wanachoma choma mashindano, kuku wiki moja inakomaa.
Ti ifike niveau mtu aikule.
Ndiyo inafika kabisa na niveau yenye mtu anapasha kutumia. Unaona, ng'ombe mzungu anakuwa anafanya mnofu, anatengeneza mnofu vizuri sana katika mashine. Anakuwa anatengeneza mnofu, anakuwa anatengeneza bafui, anatengeneza vizuri sana, wanachoma choma mashindano. Wakati kabla ya kutuma hapa, utakutanisha wanafanya namna gani? Wanatia sasa dawa hiyo wanaita formol. Banatia formol ili hiyo chakula isipate kuharibika. Na kama ukifata mzuri, formol iko poison, ni sumu hiyo ambayo wanakuwa wanatia kama mtu anafariki, wanakuwa namutia kwa ajili mwili ule mwili isiharibike.
Sumu kabisa. Isiharibike.
Hiyo hiyo formol wanakuwa wanakamata katika pourcentage kidogo wanatia. Lakini katika wakati mtu yuko anaenda anatumia, leo anatumia chakula, kesho anatumia hiyo pourcentage katika mwili inakuwa iko nafanya nini? Iko inapanda, inaongezeka.
Inaongezeka.
Sasa inakuwa inatuletea shida kabisa katika mwili.
Manake inakosa vile bombe ya retardement.
Ndiyo kabisa, ni sumu ambaye wanaipashia muda, unaona, iko inaenda inakukula pole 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 pole, ndio utakutanisha hiyo kuku, hiyo Thompson, hiyo kapa wanaita kapa, inakuwa inaleta ugonjwa kama vile ugonjwa wa moyo, inakuwa inaleta tension, Inakuwa inaleta ba kyste, ba fibrome, yote ile hadi inamtuma mtu ende katika AVC.
Muda. Ndio. Pole pole.
Mpaka hivyo vyakula, kuku ile, cuisse ile, dindon ile, inakuwa inafanya mtu anagonjwa leo, kesho anasikia mzuri, kesho anagonjwa, kesho yake anasikia mzuri.
Ndio. Unakuwa maladif wa kugonjwa gonjwa.
Unaona? Sasa utakutanisha roho alikuja ili roho, kazi ya roho ni kumpatishia mwili afanye nini? Ende akakamilishe alichokuja nayo hapa duniani, akavaa mwili ili vifaa.
Ndio.
Wakati anatafuta kutembea anatembea, wakati anatafuta kusema kinywa kiseme, wakati anatafuta kugusa mikono ifanye nini?
Iguse.
Iguse. Sasa inafikia wakati roho anapata ujumbe, wakati inatimia sasa, inabidi tuende sasa, tuende tukahubirie watu weusi waachane na dini za kigeni, warudie katika dini zao za asili. Mtu anajikutanisha
Anagonjwa.
roho inauma, hakuna namna, miguu, tumbu, kyste.
Hakuna. Antuka.
Unaona sasa, leo haviendeki, kesho ujumbe nakuja, roho anampashia mwili, hakuna namna kabisa, mugongo samani kabisa, hakuna namna. Ndiye roho anaona ya kwamba basi mwili ambaye nilikuwa kuvaa inakuwa haikamilishi tena ujumbe. Unaona, ndiye roho sasa kwa ile wakati anasema nini? Inabidi mi niache hii mwili nirejee katika dunia za kiroho, niende nikajitayarishe na kusikilizana na watu ambaye niliacha katika dunia ya kimwili, ili nipate kuja kuvaa mwili mpya ambaye hautakuwa na vikwazo. Unaona, njoo ile wanaita kufa. Unaona sasa hapa tunaleta rapport nini, namna gani vyakula vita influencer maisha ikuwe mafupi, namna gani ita influencer roho iache mwili. Unaona sasa.
Ndio, tuko tunafata kabisa. Unaangalia leo tuko tunateseka, bara ya Afrika inateseka, pia nchi yetu Kongo inateseka. Tujue mchele inatoka nje ama banaitishe na kuya, kuku banaitishe na kuya, ng'ombe banaitisha vile na vile. Ni kusema kuwa hapa kwetu mu bara ya Afrika ama mu nchi yetu Kongo tunakosa fasi kwetu tunapasha kulima ili tulime mchele ama viazi itasaidia raia. Hiyo ni swali la kwanza. Swali la pili, juu ya nini leo tuko tunaitika kukula kuku yenye nafanya wiki moja ama juma moja, ijapokuwa inabidi kuku ikomale kama vile baba muumbaji aliweza kupanga masiku za kuku kukomaa hadi fike kiasi ya kwenda kukuliwa? Leo tuko tunakula kuku ya juma moya. Kosa ya raia ama kosa kwa viongozi wa nchi? Kauli ni kwenu.
Aksanti sana. Makosa ile iko ngambo yote. Mekosa ya kwanza iko katika serikali. Serikali yetu ana namna yote, kwa sababu ardhi iko ardhi safi sana, ambaye ukisabu mbegu baada ya siku mbili tatu nakutanisha tunda.
Inaota.
Inamaanisha kwamba tuna ardhi safi kabisa. Ni kwamba viongozi wetu hawana connecté kwanza na Baba Muumbaji. Kwa sababu wale wenyewe iko connecté na Baba Muumbaji watajua mafaa ya ardhi ama udongo, na watajua namna ya kuitumikisha.
Ndio.
Wataitumia, watapenda wakuwe yani uhuru na nafasi ya kwenda kutafuta kuombaomba. Unaona sasa, yani ni makosa makubwa katika serikali yetu na nafasi ya kujilimia.
Ndio. Kama vile unamaliza kufasiria kwa makuku zenye banachomeka shindano, banatia formol.
Wakati serikali anaacha vitu vile vingine ndani ya nchi, meraia kwa sababu iko na njala atenda uza, unaona?
Ndio. Sasa unaona tulikuwa tunamalizia, unaona kule katika boda kule frontiere kuna OCC ambaye wanatia pale licho ili apate kutizama kitu kani kinachotakiwa kiingie ama kenye akifai kuingia katika nchi.
Ndio.
Sasa hiyo service inafanya kazi gani? Unaona, kama wakileta tu kanyaka basi wanaingiza chakula, ikue chakula ikue mchele wa plastiki inaingia tu.
Banaingiza chakula mubaya.
Unaona? Sasa kungambo ya sisi raia, inabidi sisi raia tujue namna ya kujilinda, kwa sababu kwa wakati huu tunayo serikali hajakuwa na ile nafasi ya kuweza kutulinda sisi raia. Inabidi raia akuwe anatizama kitu gani nitanunua kitajenga mwili yangu ama kitaribisha mwili yangu. Unaona? Kwanza ni vizuri zaidi hata nafasi tunapokaa lazima ufuge hata kuku ama bata na ulime hata ndunda yako kidogo, matembele yako kidogo, kwa ajili upate kutumia chakula ambaye iko safi, ambaye itajenga mwili yako. Usipofanya hivyo na unatia tu kitumaini kwa serikali, kwa kweli ni kuharibikiwa kabisa, ni shida kabisa.
Ni shida. Inge. Kwa kweli twende kwanza kwenye regie kwake Bwana Nsimba le superlatif absolu atutilie ma image za chakula ya mubaya yenye watoto wa Kongo, watoto wa Afrika wako wanakula siku kwa siku, yenye iko natumana magonjwa na kuwa mingi sana ndani ya bara yetu. Avu
Ye moto azomonana te, papa, fo ye moko atalaka pasi. Tala makambo osala, tala makambo osala mai ya terrasse, mai ya terrasse.
munamaliza fata nyi peke kama vile banatoka kutufasiria hapa kuwa biko makamata kuku ya juma moya, juma mbili, banetia mashindano, inakuwa kuku ya kabambi na komala, uende uikule kwa limoya. Wakati unakula ile kuku, magonjwa ya tension, magonjwa zinakuwa za mingi mumwili, natumana mwili ni inakuwa ngufu sana ili mwili ifanye kazi. Haiko tu chakula ndugu jamba lokal, tunaangalia matunda.
Ndiyo.
Wakati tunayua muti ya matunda inabidi itwale rangi, iko na rangi ku niveau ya muti tu ava ianguke. Ni kusema kuwa tukamata mfano ya embe. Embe kama iko na rangi ya kimajani ama vert, plus jua iko naipiga inachange rangi, inakuwa rouge au inakuwa un peu jaune, inaivya kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Me tunashangala kuona leo bakamata pomme vert banepakala rangi inakuwa ya rouge. Consequence ya chakula ya vile ku batu beusi, juu mwenye iko visé na muzungu ni toujours mtu mweusi, cible mtu mweusi. Alors consequence ya chakula za vile kwa watu beusi ni nini?
Aksanti sana. Hakika mafikio ni maisha mafupi, umri mfupi. Baada ya umri mfupi kuharibisha fikara ya mtu mweusi, kwa sababu Vitu ambaye mikwisha kuharibisha vinakwenda vinaharibisha na cerveau ya mtu, inaharibisha kichwa ya mtu. Mtu hawezi kufikiri vizuri. Unamkutanisha mtu anakuwa tu kama vile mwenda wazimu, anakuwa tu vile vile tu. Unaona, ina ubaya kubwa sana katika mwili ya mtu mweusi kwenda natumia chakula mbaya. Magonjwa itakuwa ya kila siku, kama vile tunaona idadi ya kufa inakuwa nyingi sana, inakuwa nyingi sana. Na kama tukiangalia idadi ya kufa ya mababu zetu
Tofauti, eh?
ni tofauti kubwa.
Tofauti kabisa.
Mababu zetu ilikuwa mtu kufa inabidi ashike mti,
Anazeeka kabisa.
anazeeka kabisa na anaomba kufa. Yani mtu akikufa na miaka 20, 30, 50, inabidi wakae waongee, wajue kwa nini mtu anakufa na miaka 30, kwa nini mtu anakufa na miaka 50, kwa nini? Lakini kwa leo kufa, idadi ya kukufa ama ile wanaita katika lugha ya kigeni taux de mortalité inakuwa juu kabisa, na watu wanajidai kuwa tuna waganga ambaye wanasoma kizungu, wanajidai ya kwamba wao ndiye waganga wazuri kushindia hata mababu zetu, lakini tunakutanisha kwamba idadi ya kufa ni nyingi sana.
Sana.
Inakuwa ubaya ya vyakula ambaye tuko tunaitisha, taux de mortalité très élevé.
Leo tuko tunaona phénomène yengine yenye inanishangazaka bwana Kilandi Lokale.
Ndiyo.
Mtu anasikia njala iko na 2000 francs, anakimbia anaenda anauza ngozi ya nguruwe, kipande ya ngozi ya nguruwe na kwanga. Ni kusema nini? Akishauza ile kipande ya ngozi ya nguruwe na kwanga, au anaenda anauza kipande ya dendo. Bo mzungu anakula nguruwe anampatia ngozi, mzungu anakula dendo anampatia mkia ya dendo. Alors yeye anakula ile vitu na kwanga. Kesho unaona malaria, kesho unaona tifoide, kesho unaona magonjwa inakuwa mingi mingi sana. Kwa wale watu wao wanakula ile madendo, wao wanakula mangozi ya nguruwe, tutasema nini Kilandi Lokale?
Aksanti sana. Inabidi kabisa sisi watu weusi tujifunze kabisa kinachotakiwa kula. Inabidi kwanza waache, wasikuwe tu tamaa zao tu kuvimbisha tumbu, tumbu ijae, basi mtu anaona
Maki abo abafatake yengine tumbu ivimbe mwisho pale.
tumbu ivimbe, basi akule akule, ni kuku ya wiki moja na jaa dendo kia muhimu ni tumbu ifanye nini?
Ivimbe.
Ivimbe tu. Hawezi kutizama hiyo chakula itajenga mwili ama itaharibisha mwili. Ndiyo ya kwamba tunaomba sasa ya kwamba inabidi kuangalia chakula ambayo unatafuta kununua ili ukule. Tizama chakula hii itajenga mwili ama hapana.
Ndiyo.
Vile vile nipenda kuzungumzia kidogo kwa ajili ya maji. Maji hii ambayo tunayokunywa, kwa sababu iko katika afya, haifai tutumie maji ya baridi. Maji ya baridi inaleta ugonjwa, na kufatana katika dalili ambayo tunayo hii masiku ya joto kubwa sana, watu wanakuwa naenda kutumia maji ya baridi kabisa, hiyo wa ndugu zetu wanaita bien tapé. Sasa mafikio ni nini? Wakati mtu anakuja anatumia maji ya baridi, na tunaona kama mwili wa mtu unatumika na dalili ya 36 ama hiyo wanaita 36 degrés, ndiyo mwili wa mtu inatumika, na roho anakuwa anasukuma damu na dalili ya 36. Sasa wakati unakunywa maji ya baridi, unatumia maji ya baridi, anaenda kubadili mtupo wa damu kwa ghafla.
Ya roho.
Yani alikuwa anatupa hivi, anakuwa anaralentir.
Ana ralentir.
Yani unakuwa una provoke ile banaita ba choc kwenye moyo. Kwa masiku ijayo utagonjwa, utapata ugonjwa wa roho.
Wa roho.
Vile vile inaweza ikakuprovoke tension, inaweza ikakutuma uende katika AVC.
Ndio.
Yani ni vizuri zaidi kutumia maji ya moto ama maji ambaye inakuwa na dalili ama temperature kama vile inatoka kwenye pompe.
Ndio.
Ni vizuri zaidi katika afya yetu.
Kwa kweli tunafurahiaka sana, ama sisi na wapendwa watazamaji wetu tunakuwaka na raha tukimpokea Kilandi Lokale Jamba, kwa kuwa siku kwa siku anatupatiaka mafunzo, lakini tunajua kwa ni mafunzo yenyewe unatoshaka kwake Bwana Mfumu Nkusu, haiko vile wala
Nesongi ya Nzila Mfumu Nkusu kya Muzala Mpanda na Ngola, mwalimu mkuu ambaye aliahidiwa na Mfalme Kimbangu.
ndio juu leo tunajua ba licencié, ba docteur bankunyaka mai ya baridi, mais leo kupitia ne songi ya nzila Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola, uko unaba avertir, unabakataza kunywa mai ya baridi juu ya mubaya contre afya yabo.
Ndiyo,
Avantage ya kwa vutuka, ndio maana tunarudisha tena sifa na shukurani kwake Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola ne songi ya nzila kutuletea Vuvamu Television ili tulamushe tena ndugu zetu watu weusi mafikiri na tuwafungule mecho na akili wajue kuwa mzungu ndio adui yetu wa kwanza, na chakula yote ya mzungu kwetu sisi watu weusi ni magonjwa na ni shida sana. Ndio maana tunasalimia bote biko bantufuata manyumbani, tunaona manager LK Nengwa Jika, kiongozi wa Beka Mele Goma. Kwa nini Le Grand Sentinelle, tuko tunaenda kabisa mwisho ya mada yetu Kilandi Jamba Local ya mwisho ya mtasema, ili tuende tukamalize mada yetu ya siku ya leo ni nini?
asante sana. Tunaomba kwanza serikali aingie katika programme ya autoprise en charge.
Ndio.
Inamaanisha tujilimie, tujilobee vitu ambaye vitatufaa, vitajenga mwili yetu, na nafasi ya kutia akili zetu katika kuitisha vitu ambavyo vimekwisha haribishwa na mzungu hana na fikara nzuri kwa sisi watu weusi.
Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu, mzungu anatia kabisa mipango kwa ajili ya kuharibu kabisa maisha ya mtu mweusi. Pili, tunaomba vile vile kwa taifa wakuwe wanatizama kitu kani nitanunua, nikuwe natumia ile wanaita bio. Tumia chakula ile wanaita bio. Mbinzo yako, mayebo yako, unaona, samaki ya mai yako, ile nini, mchele wa bumba, mchele wa kikwiti, unaona sasa.
Ndio. Ndio.
Achana na ile kapa, dendon, kwise, achana nayo.
Thompson.
Ndiyo, tizama kitu kani utatumia ambaye itajenga mwili yako.
Kwa kweli ni kwa sababu tunaenda mwisho, lakini tuko na huzuni juu saa yetu inaisha. Tumeona tuulize swali kidogo tu kabla tumalize mada yetu ya siku ya leo.
Ndiyo.
Juu ya nini tunahesabiaka sana kutosha chakula nje ke kulima sisi wenyewe?
Aksanti sana. Ni kutokana na gisi sisi watu weusi tulipotezwa na nchi na dini za kigeni. Unaona? Dini za kigeni inatufanya sisi tuingie katika ile wanaita yani facilite. Unaona? Hatupendi tena kuingia katika kanuni ya Baba Muumbaji ile wanasema inabidi kama ni kuvuna inabidi usubiri wakati. Unalima, subiri wakati ambayo itaenea ili upate ufanye nini? Uvune.
Unaona, tunakuwa na ile wanaita kupupia haraka haraka, yenye iko tajari kwa kukula.
Ndio. Ndio utakula.
Nafasi tujilimie, unaona, tujilobeye. Ni dini tu za kigeni, kwa sababu kama tukirudia katika dini zetu za asili itatutuma katika ile wanaita autoprise en charge.
Wanatualika ndani ya autoprise en charge ili tuepuke magonjwa kama vile leo tuliweza kuongelea afya. Kusema afya yetu kuwe mzuri, inabidi tukule mzuri, tukunywe mzuri na tupumue vizuri. Sisi wote na wapendwa watazamaji wetu wa Vuvamu Television, tunajua kuwa tunaenda kabisa mwisho mwisho ya mada yetu ya siku ya leo. Moja kwa moja alikuwa na bike na papier ameandika ile ambayo inafaa juu afya ikuwe mzuri. Njo kwa maana sisi nanyi kama kawaida tunafika kabisa mwisho, lakini tunaachana, tutaendelea tena kufatana na kwenye YouTube, kwenye Bamuangisi Vuvamu, pia kwenye Facebook, pia kwenye Vuvamu Television, Kilandi ya Fari, Kilandi Jamba Local. Tunafurahi sana tena kupokea ndani ya chumba yetu ya kazi. Tunajua kuwa haitakuwa mwisho kabisa.
Asante.
Asante sana. Kwa heri. Mwisho ya mada yetu tulikuwa naye Bwana Mbala, pia Bwana Nekwaku Maisha. Kwenye reji tulikuwa naye Nensimba le superlatif absolu. Sisi naye tukutane tena siku zinazokuja. Kwa heri.
Tajiri kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua, jua, majira nzuri mwaka